Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Furaha ipo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai.
Ipo.
Tunafika muda mzuri wa kusikia maneno ya Mungu. Kwanza naenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema na kibali nimepata siku ya leo kusimama mbele zenu, si kwa nguvu zetu bali ni kwa neema zake Mungu. Na vile vile naenda kushukuru nyinyi wote ambao mmeacha kazi zenu na vyote ambavyo mngevifanya katika jioni ya leo na kuja kusikia maneno ya uzima.
Amen.
Mungu awabariki sana, Mungu awazidishie.
Amen.
Kwa hiyo tutasimama kanisa ili tusome neno la Mungu. Tutafungua kitabu cha Luka 23. Luka 23 tutaanzia mstari wa 33 hadi 43. Yaani katika Kiswahili ingine 23 tunaanzia 33 hadi 43 katika kitabu cha Luka. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutasoma. Na walipofika mahali paitwapo Fuvu la Kichwa, ndipo walimsulubisha yeye na wale wahalifu pamoja upande wa kuume na mmoja upande wa kushoto. Yesu akasema, Baba, uwasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Wakagawa mavazi yake, wakapiga kura. Watu wakasimama wakitazama. Wale wakuu nao walikuwa wakimfanyia dhihaka wakisema, aliokoa wengi na ajiokoe mwenyewe kama ndiye Kristo wa Mungu mteule wake. Wale askari nao wakamfanyia dhihaka wakimwendea na kumletea siki, huku wakisema, kama wewe ndiwe mfalme wa Wayahudi, jiokoe mwenyewe. Na juu yake palikuwa na anwani, huyu ndiye mfalme wa Wayahudi. 39. Na mmoja wa wale wahalifu alitungikwa, alimtukana akisema, Je, wewe si Kristo? Jiokoe nafsi yako na sisi. Lakini yule wa pili akamjibu akamkemea akisema, wewe hauogopi hata Mungu, nawe hu katika hukumu hiyo hiyo? Nayo ni haki kwetu sisi, kwa kuwa tunapokea malipo tuliyostahili kwa matendo yetu, bali huyu hakutenda lolote lisilofaa. Kisha akasema, E Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Yesu akamwambia, amini na kuambia, leo hii utakuwa pamoja nami peponi. Amen.
Amen.
Na Mungu atubariki, tunaweza tukaketi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwambie jirani yako Yesu anakupenda.
Yesu anakupenda.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Leo ingekuwa ni siku kwako wewe na mimi kuwa na furaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuwa furaha ya leo ingekuwa furaha ya kudumu siku zote za maisha yako. Kwa kuwa leo ni siku ambapo tumekombolewa. Sema amen. Tumesoma katika kitabu cha Luka 23 tunaanzia mstari wa 33 hadi 43. Tumesoma kirefu. Hapa ilikuwa wakati Yesu anasulubiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati Yesu alisulubiwa, Yesu alisulubiwa na watu wengine wawili. Mmoja alikuwa kwenye mkono wa kushoto na wengine alikuwa kwenye mkono wa kuume. Bwana Yesu atusaidie sana. Na wakati Yesu aliposulubiwa, watu walikuwa wengi sana kuja kuangalia mahali Yesu amesulubiwa. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Na wakati watu walikuwa wengi, vile vile kulikuwa maaskari na watu mbalimbali. Maaskari wakaanza mfanzia ziaka Yesu Kristo. Kama wewe ni mwana wa Mungu, ushuke msalabani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama wewe ni mwana wa Mungu, ujiokoe.
Wewe ulisema wewe ndiye mfalme, wewe ulisema wewe ndiye Mungu. Kama wewe ni Mungu, shuka msalabani tukuone siku ya leo. Lakini Yesu halinyamaza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu hakusema lolote, lakini kuna neno Yesu alilisema, akasema, Baba, uwasamehe kwa kuwa hawajui walitendalo. Bwana Yesu atusaidie sana. Yesu alikuwa kwenye mateso, lakini bado akingaliki naombea watu msamaha. Mungu uwasamehe kwa kuwa hawajui walitendalo. Na katika watu wawili ambao walisulubiwa pamoja na Yesu, hao walikuwa wahalifu, walikuwa wabandi, walikuwa majambazi. Mmoja wao akaanza kumtukana Yesu. Wewe Yesu, jiokoe na utuokoe na sisi. Wewe ndiye mfalme, ujiokoe na utuokoe na sisi. Lakini mwingine akamkemea mwenzake akasema, e Bwana, hamuogope hata Mungu? Tazama niko kwenye mateso. Hii mateso ambayo tunayapata sisi tunayastahili. Lakini huyu Yesu Kristo hakuna jambo lolote amelifanya libaya. Akamwambia Yesu, Baba, naomba unikumbuke wakati utakapoingia katika ufalme wako.
Amen.
Yesu akamwambia, leo hii, hapana kesho. Leo hii utakuwa pamoja na mimi peponi.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kichwa ya neno ambalo tutakaozungumzia, naamini ukirudi nyumbani watu watakuuliza walizungumzia nini siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno kichwa yetu ya leo nasema ni kwa neema tumekombolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ingekuwa heri ujue maana ya neema kwanza. Neno letu linasema ni kwa neema tumekombolewa. Neno neema yaani ni mambo yametendeka bila wewe kuchangia hata kitu chochote kile. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndiyo neema. Na sisi kukombolewa vile vile ni neema, kwa kuwa hakuna yule aliyechangia kufanya chochote ili Yesu awe msalabani. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alijitoa mwenyewe, akasulubiwa, akatemewa mate, akaziakiwa, akatendewa mambo mengi, lakini aliyavumilia ili mimi na wewe tuwe katika kanisa Golgotha siku ya leo.
Hallelujah.
Hapa kuna watu watatu, na miongoni ya watu watatu tutazungumzia juu ya mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hatutazungumzia maaskari, hatutazungumzia mambo mengine. Hapa kuna Yesu na kuna watu wahalifu wawili ambapo walisulubiwa pamoja na Yesu Kristo. Katika wahalifu wawili kuna mmoja alimtukana Yesu akasema, wewe kama ni mwana wa Mungu jiokoe na utuokoe na sisi. Lakini mwingine akamkemea rafiki yake akasema, hauogope hata Mungu? Sisi haya mateso tu tunayoyapata, tunayapata, haya ni mishahara ya kazi ambayo tulizifanya. Lakini Yesu hakuna chochote alichokifanya kibaya. Akasema, Yesu nikumbuke wakati utakapoingia katika ufalme wako. Mtu ambaye atakayezungumzia ni mtu ambaye aliyekiri makosa na dhambi mbele ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo ndio kanisa leo tutajifunza juu ya huyu mtu ambapo alitambua kwanza kama yeye ni mhalifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mara kwa mara sisi wanadamu tunapenda kutia mizigo yetu kwa watu wengine. Tunapenda kuona dhambi za watu wengine kuliko kuona dhambi zile tunazozifanya. Bwana Yesu atusamehe sana.
Amen.
Hii ni muda kama Yesu aliacha mbingu, alishuka hapa ulimwenguni, alikuja kutufia sisi wenye dhambi. Na wakati unapojua wewe ni mwenye dhambi, utanyenyekea ili upate kutubu makosa na dhambi unayotenda.
Amen.
Lakini badala ya kutubu makosa na dhambi tunayotenda, unapenda upatie watu wengine mizigo. Bwana Yesu atusamehe sana.
Amen.
Huruma.
Kama vile vile Adamu na Eva wakati walipokuwa katika shamba la Eden, wakakula tunda lile Mungu aliwaambia wasiguse wala kulikula. Lakini wakati wa jioni Mungu alikuja akitembea katika bustani, Adamu na Eva wakaenda kukimbia, wakafichama uso wa Mungu. Mungu akamuita Adamu, Adamu uko wapi? Adamu akasema niko huku. Uko wapi? Niko huku.
Umefanya nini? Adamu akasema, nimekosa, nimekula tunda. Huyu mwanamke uliyonipatia ndiyo aliyonipatia tunda nile. Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu akumuuliza Adamu, nani aliyekupatia tunda? Alimuuliza, ulikula? Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Lakini kwa nini Adamu akusema Baba unisamehe kwa kuwa nimekula tunda? Alianza sasa kupeleka mzigo kwa mwanamke. Na vile vile sisi Wakristo siku hizi makosa tunayafanya tunapenda kutia mizigo kwa watu wengine kuliko kuona yale unayatenda ndiyo dhambi. Na wakati unapojisikia wewe ni mwenye dhambi, sherti utashuka na kuomba rehema kwa Mungu. Kama ndugu huyu aliyesulubiwa pamoja na Yesu Kristo alijitambua kama yeye ni mwenye dhambi, ndipo pale alimwambia Yesu amkumbuke. Lakini mwingine wa pili alifanya kosa lile lile ya ujambazi. Yeye hakupenda kujua kama yeye iko katika kosa, lakini alipenda kutupilia lawama kwa Yesu Kristo, jiokoe na utuokoe nafsi zetu. Lakini angejililia kwanza we mwenyewe kwa yale makosa ameyatenda mwenyewe. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Sisi ni Wakristo ambapo tuko katika safari ya kwenda mbingu. Na kama tuko katika safari ya kwenda mbingu, hii ni neema tumepata kabisa, mtu mmoja kujitoa ili akulipie deni ambao umeifanya katika maisha yako. Ni Yesu Kristo peke yake, na ndio maana kanisa sio ya mwanadamu, kanisa ni ya Yesu Kristo, kwa kuwa ni yeye amefia kanisa. Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Ndugu huyu pointi ya kwanza alijitambua kwanza kama iko mwenye dhambi. Ndugu yangu, katika maisha tunayaishi, kujitambua ni kitu cha lazima sana katika maisha yetu. Wakati unapojitambua wewe ni mwenye dhambi, ndipo wakati utakamata hatua ya kutubu makosa na dhambi unayotenda. Lakini kuna watu wengi wanafanya dhambi za aina mbalimbali, lakini hawapendi kutambua kama wako katika dhambi. Na wakati usipojua, usipotambua uko kwenye dhambi, utazania pengine yale unayafanya ni mazuri, utaendelea kutenda hivyo na siku ya mwisho utakosa mbingu. Lakini ndugu huyu alitambua kama yeye ni mwenye dhambi. Kanisa siku ya leo tunaombwa tutambue maisha yetu sisi wenyewe. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Usipendi watu wa kushoto kidole sema wewe ni mwizi. Kama uko mwizi ujitambue mwenyewe uko mwizi. Kama uko msharati ujitambue wewe mwenyewe uko msharati. Kama uko mwongo ujitambue wewe mwenyewe uko mwongo. Tabia yoyote yenye uko nayo kinyume na mapenzi ya Mungu ujitambue kwanza wewe mwenyewe, ndipo pale utakapotubu. Lakini kinyume na hapo utakuwa uko na jipakala, ni mafuta tu, ni mafuta tu, na siku ya mwisho hautaona mbingu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati ndugu huyu alitambua kama yeye ni mwenye dhambi, ndipo pale alijutia maisha yake ya kiroho. Sema amen.
Amen.
Kuna watu wengi kama uko katika shida hawahesabu maisha ya kiroho, wanaona maisha ya kimwili. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kijana huyu aliona kwanza maisha yake ya kimwili na akaona baadaye akaona maisha yake ya kiroho. Kwa kuwa alikuwa kwenye msalaba anataka kufa, lakini alijua nikikufa hapa kama sina Yesu Kristo, mimi sina nafasi ambayo nitakao kwenda. Ndipo pale akamwambia Yesu, unikumbuke. Alijua iko kwenye dhambi, iko ni mkosaji. Hakupenda kutetea maisha yake ya kimwili, bali alipenda kutetea maisha yake ya kiroho. Lakini ule wa kwanza alipenda kutetea maisha yake ya kimwili. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Sisi kama Wakristo tuwe wa kwanza kutetea maisha yetu ya kiroho kuliko kutetea maisha yetu ya kimwili. Na ndio maana Biblia inatuambia tutafute kwanza ufalme wa Mungu na mengine yote atayatenda mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huyu kijana kitu kiliyofurahisha, alitetea maisha yake ya kiroho. Alijiona mwenyewe, mimi ni mwenye dhambi, na kama niko mwenye dhambi hakuna fasi nitapakwa kwenda. Kwa hiyo hata nitafute fasi naweza nikakimbilia. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Akakimbilia kwa Yesu Kristo.
Alikimbilia kwa Yesu Kristo. Yesu, unikumbuke katika ufalme wako. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Jambo la kwanza katika maisha yetu, kwanza ni kujitambua wewe ni mtu wa aina gani. Ukishajitambua wewe ni mtu wa aina hii, ndipo pale utatafuta kama uko katika njia mbaya, utatafuta uwe katika njia nzuri. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Katika pointi ya pili, wakati Yesu alikuwa akisulubiwa, Yesu aliziakiwa na maaskari na watu wengi sana. Na Yesu, matusi yote Yesu alikuwa anatukaniwa, wale wahalifu walikuwa wanasikia matusi ambapo Yesu alikuwa anatukaniwa. Lakini hata matusi Yesu alitukaniwa, alipigwa, akatemewa mate, akaonekana kama mtu asiyokuwa na thamani. Lakini ule mhalifu alireconnect Yesu Kristo anaweza akamponya. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Na ndio maana pointi yetu ya pili, usiache umati wa watu ukutenganishe wewe na Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Usiruhusu umati wa watu ukutenganishe wewe na Yesu Kristo. Hata kama walimchafua Yesu Kristo, hata kama walimtukana, wakafanya mambo mengi, lakini alibaki kumwamini Yesu Kristo, huyu ndiye atakayeniponya. Vile vile maisha tunayoishi kama sisi wa Kristo, umati wa watu unatudanganya sana. Utaingia katika makundi inakupotosha. Utaingia makundi na kutoka katika mapenzi ya Mungu. Utaingia katika makundi haireconnect kama uwepo wa Mungu upo. Na hivyo ukiingia katika kundi hiyo na wewe unaanguka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naamini ule mhalifu wa kwanza aliyezungumza kwanza, ule aliyemtukana Yesu, ule alibebwa na umati wa watu. Aliona yale watu wanayosema nao, kama uko mwana wa Mungu, jishushe msalabani, ni yale yale aliyeyafanya naye vile vile. Lakini huyu hakufuata umati wa watu, alijua huyu ndiye Mungu atakayeniokoa. Na ndiyo maana alisema unikumbuke. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Katika maisha yetu, pointi yetu ya pili, katika maisha yetu tusiruhusu umati wa watu ututoe katika mapenzi ya Mungu. Mara kwa mara tunafuata wanadamu, mara kwa mara tunafuata sauti za wanadamu. Wanadamu wakikuwa kundi kubwa huko, unaona pengine kundi kubwa ndio ina ukweli, lakini ukweli uko katika Yesu Kristo. Sema amen.
Amen.
Ukweli uko katika Yesu Kristo. Mhalifu wa pili alizingatia kumwona Yesu Kristo ndiye anaweza akamponya, ndiye yule anaweza akampigania vita vile ambapo iko na vile kiroho. Na sisi vile vile tunalinganishwa na wale mahalifu ambapo uko kwenye msalaba pamoja na Yesu, kwa kuwa tunajitenda dhambi kila siku na kila mara. Lakini kitu ambapo Yesu anatuhitaji siku ya leo, kitu ambapo Yesu anahitaji mimi na wewe leo, ni kujua kusema mimi ni mwenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati unaposema mimi ni mwenye dhambi, ndipo pale utafanya hatua ya kuomba msamaha. Lakini kuna mtu mwingine anaweza kafanya mambo yasiyostahili, anaona tu ni barabara kwake ni sawa sawa. Na hao watu wako katika makanisa, wako katika mafamilia, wako katika kundi mbalimbali, watu wasiojali. Ubaya kwao ni sawa tu. Bwana Yesu aturumie sana. Na pointi yetu ya tatu, usikubali hali yako ya maisha ikutenganishe na Yesu Kristo. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Usikubali hali yako ya maisha ikutenganishe wewe na Yesu Kristo. Mhalifu ule wa kwanza, wakati alikuwa kwenye mateso msalabani, alianza kumchafua Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini akumbuki kama kuna wengine walikuwa katika mateso, lakini walistahimili na kuona Mungu ni Mungu na anaweza kuwaponya. Sema amen. Kuna mfano wa Ayubu. Ayubu aliteseka sana, lakini alisimama hata kama mateso aliyasikia ya kimwili, alisimama kumsifu Mungu kila wakati na kila mara. Na vile vile ndugu yangu, hii ni pointi yetu tunasema usikubali hali yako ya maisha ujitoe katika mapenzi ya Mungu. Na ukisoma katika kitabu cha Warumi 8:33, sijui kuna mtu yuko tayari anaweza akasoma Warumi 8:35, 35.
Kitabu cha Warumi.
Tunasoma Warumi 8:35 inasema, ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga?
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kitu gani kitatutenga na upendo wa Yesu Kristo? Njaa, uchi, kitu gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usiruhusu hali yako ya maisha ujitenge na Yesu Kristo. Unaweza ukasikia njaa, lakini kesho unaweza kuwa katika hali nyingine isiyokuwa ya njaa. Lakini baki tu unamtegemea Yesu Kristo. Tumekuja kukombolewa na Yesu Kristo. Na kama Yesu Kristo amekuja tukukomboa, ni sisi sasa kuambatana na Yesu Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana ukisoma katika kitabu cha Yohana, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Katika kitabu cha Yohana 3:16 hadi 17 inasema nini? Kwa kuwa Mungu alipenda ulimwengu akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu aminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Na Yesu Kristo hakukuja ulimwenguni ili kuharibu vitu, lakini anakuja ili yule atakayemwamini ili awe na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Yesu ameacha mbingu, atundikwe kwenye msalaba juu yako na mimi. Ni sasa mimi na wewe kumwamini Yesu Kristo. Na kama hatutamwamini Yesu Kristo, hatujakuwa nafasi katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wengi wanazania pengine kupana, kufanya mambo mengine za tuma wanafika mbinguni. No. Hata upane maelfu na maelfu, kama huyaamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako, hautoingia mbingu. Ujichane, upane vyote vyenye uko navyo, vyote. Kama hujaamini Yesu Kristo kuwa mwana wa Mungu, hauna nafasi katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo ni wewe na mimi, kama Yesu amekuja ili atukomboe katika utumwa wa dhambi, ni hatua sasa ambayo tutakayoifanya ya kumwamini Yesu Kristo. Kwa kuwa ni yeye tu ana uwezo na mamlaka ya kufuta makosa na dhambi zetu. Kama aliyofuta makosa ya mhalifu ule, Yesu vile vile atafuta makosa yako na dhambi zako. Na tazama, huyu mhalifu alikuwa na kitungiko kwenye msalaba, ilikuwa sasa anasubiri afe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kumbe wakati unapotubu makosa na dhambi kwa Yesu Kristo, na pale pale unaondolewa makosa yako na dhambi zako. Na haijakuwa bado nyuma sana, unaweza ukatubu hata sasa hivi na Yesu atakukubali. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Unaweza kukubali Yesu Kristo na kusema, Bwana, nakuja mbele za uso wako, unisamehe haya na haya na haya na haya. Yesu aombe, aulize mtu mwingine aseme alisema hivi. Ukimwambia tu Yesu, na Yesu pale pale analeta jibu ya kukusamehe, kwa kuwa yeye ni Mungu mwenye rehema. Kwa hiyo ni wewe na mimi usiku wa leo kujitambua, mimi ni nani? Na wakati unapojua mimi ni mwenye dhambi, utaomba rehema. Pasipo kuomba msamaha, pasipo kuomba msamaha mbele za Mungu, hakuna yule ataona mbingu. Kwa kuwa Biblia inasema sisi wote tumetenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama tumetenda dhambi, ni kitu gani kitaturudisha kwa Mungu? Ni msamaha, ni toba. Yaani itakuomba wewe na mimi kushuka na kunyenyekea na kuomba rehema kwa Mungu ili Mungu atusamehe. Kama Yesu aliyosamea mhalifu ule, Yesu vile vile atakusamehe na wewe. Kama Yesu alimwambia mhalifu, leo hii utakuwa na mimi peponi, na vile vile wewe na Yesu mtaungana siku ya leo. Ni mtu kujitambua. Hautashurutishwa na mtu uombe rehema. Wewe mwenyewe unajua makosa yako na dhambi zako. Wewe mwenyewe unajua njia zako. Wewe mwenyewe unajua yale unayoyafanya katika maisha yako. Ni wewe peke utasimama na kumwambia Yesu Kristo, unisamehe, unisamehe, unisamehe. Kwa kuwa Mungu wetu ni Mungu wa upendo, Mungu mwenye rehema, atakurehemu na utakuwa huru.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Uhuru tunaupata kwa Yesu Kristo tu, hatupati uhuru kwa mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo bado muda upo wewe na mimi. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Amen.
Ukijisikia kweli uko mbali na Yesu Kristo, ulimdhihaki Yesu Kristo, ulifanya mambo mengi haikupendeza, lakini bado muda uko. Kumbuka kama yule kijana anaitwa mtoto mpotevu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mtoto mpotevu alichukua mali zake akamwambia baba, nipatie hiyo yangu mimi niondoke. Akaondoka. Lakini wakati alipotapaa mali zake na uasherati kule, akakumbuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Akakumbuka, kwa nini nateseka hivi? Nitarudi kwa baba. Na wakati alipokamata hatua ya kurudi kwa baba, baba alimpokea kwa shangwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huyu baba ndio Yesu Kristo ambapo tunahitaji siku ya leo katika maisha yetu. Yesu anafunua mikono yake, iko na kusubiri uje ili akupige yambi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni wewe tu kukamata hatua, ni wewe tu kukamata decision. Lakini wakati tunapoangalia umati wa watu, yale watu wanayasema, tunatoka katika mapenzi ya Mungu na kukosa yale yote tungeyapata kwa Mungu. Tuzingatie sana kutia imani yetu kwa Yesu Kristo, haukitia imani kwa wanadamu. Zingatia sana kusikia maneno ya Mungu, usisikie maneno ya wanadamu. Na hapo utapona, na hapo utapata uzima wa milele. Na Mungu atubariki. Amen.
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 Tunaweza tukasimama tuombe. Tumesikia maneno ya Mungu. Ni kwako kukamata hatua katika maisha yako. Ni wewe kukamata hatua katika maisha yako.